Mungu humpa mtu kitu anachokiona. Huyu Mungu humpa mtu kitu anachokiona. Je, unaona nini ndugu yangu?
Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Kati ya siku ambazo zimekuwa ni za baraka sana kwangu kwa siku hii ya leo ni kuweza kukutana na dada mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Anaitwa Magreth Mwakyusa. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na aliwahi kutamba na wimbo fulani hivi unaitwa Mungu Ananiwazia Mema. Alikuwa na sauti nzito fulani hivi inayotaka kufanana na ya Bahati Bukuku. Mara nyingi watu wanafananishwa na vitu kama hivyo. Tunapiga story hapa mbili tatu, lakini pia tutajua ni nini ambacho ameweza kutuandalia kama package ya uimbaji wake, kwa sababu ni kwa muda mrefu pia hatujamsikia hewani akitoa wimbo wowote hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Magreth Mwakyusa.
Amina, habari ya uzima?
Salama, habari za kwako?
Salama kabisa.
Umekaa kisatosato hivi kwa sababu hapa karibuni ulitimka na kuelekea Mwanza.
Yeah, of course, ni kweli.
Okay, tupe experience kidogo. We ni Mnyakyusa, umezoea kula ndizi, matakapela, ndivyo ambavyo hata mbunge aliyekuwa mbunge Sugu alikuwa anapenda kuyaita hivyo. Tupe experience kidogo kuhusiana na Mwanza.
Mwanza ina watu wema, ina watu wazuri, ina watu ambao wana ujamaa bado, wana ushirikiano, lakini pia ina watu wababe vile vile. Kwa sababu imekaribiana na watu wa kanda maalum na watu mbalimbali na Wasukuma wenyewe pamoja na kabila mbalimbali za huo mkoa, lakini ilikuwa baraka kuwepo kule, japokuwa kihuduma ni tofauti.
Okay. Kihuduma ni tofauti kivipi pengine?
Hakuna mwamko mkubwa kama ambavyo huko Dar es Salaam. Hakuna support kubwa kama ambavyo kuna support Dar es Salaam. Hakuna kujitolea, nadhani nimeongea support, yani kujitolea kubwa kama ambavyo iko Dar es Salaam. Vitu viko tofauti sana.
Okay. Sawa. Ulijitosa vipi kuingia kwenye huduma ya uimbaji?
Huduma hii na umesema tunajua miaka 5, lakini sijajua miaka 8 nadhani.
Inaweza ikawa imetimia miaka 8. Yes. Okay, sawa sawa.
Miaka 8. Kwa miaka hiyo ambayo tumeanza kuonana, huduma inakuwa tu ndani, unasikia nataka na wewe unaweza kufanya kitu fulani. Lakini pia na neema ya Mungu inakuwa juu yako ya kuchagua kwamba mimi nataka gospel, kwa sababu sio kila mwimbaji anaimba gospel hata kama anaweza. Kwa hiyo ule mwamko na nguvu ambayo ilikuwa yuko ndani, lakini pia na watu walikuwa wanaongea, unaweza ukaimba pambio, ukipiga hata kanisani watu wanasema yes, ukiabudisha. Kwa hiyo kuanzia hapo na mwaka 2010 nikaanza kuingia studio. Japokuwa 2009 na ngapi huko nilikuwa naingia studio kwa sababu nilikuwa naingia kwenye kwaya wananiomba kwenda kuingiza sauti, nilikuwa naingia kwenye waimbaji binafsi walikuwa wananiomba kwa sababu nilikuwa shule bado. Nadhani nilikuwa form 2, form 3, 2010 form 4 nikamaliza. So nikaingia kwenye uimbaji kuanzia hapo mwishoni kabisa.
Okay. Na nani alikupa support kubwa hasa kuhakikisha kabisa kwamba umesimama kwenye uimbaji?
Wako wengi. Yaani Mungu ametumia watu mbalimbali. Lakini namkumbuka kakaangu mmoja ambaye anaitwa Kazti. Alikuwa anaimbaga zamani Isaga gwe nguvule angwisa. Yes, yeye nilikutana naye katika masuala ya kwenda kuingizia sauti waimbaji na nini kwenye studio yake ambayo ilikuwa pale Ukonga. Lakini baadaye sasa akanikutanisha na producer mmoja ambaye amekuwa support kubwa sana kwenye huduma yangu, anaitwa producer Minyo Masonge. Yeye amekuwa kaka mwema sana ambavyo hata sikutarajia. Kwa hiyo alianza kunirekodia hiyo audio ya Mungu ananiwazia mema, yuko tofauti. Akaniambia wewe fanya tu, kishapata mbele huko utafanyaga na wewe. Unaona? Kwa hiyo tukaanzia hapo sasa na kaka Minyo ndo tukaanza kuimba hizo nyimbo zote, Mungu yuko tofauti, nitainua macho, unaona nini pia nimefanya naye. Unaona, nimeanza naye kufanya naye yeye, japokuwa kuna vitu fulani vilipotea kabla haijakaa sawa, lakini ni mwalimu mzuri kwangu alikuwa, ambaye ananijua hata nikienda studio anajua leo hauna mood nzuri, hauwezi ukaimba. Ondoka, hata kama nitakasirika atasema no, no leo uimbi. Kwa hiyo ni mtu fulani hata leo hii ananipigia simu, njoo fanya kazi. Yani ni mtu fulani Ana msukumo sana nyuma yake kuni support. Lakini pia kuna kakaangu mwingine anaitwa Kaka Alpha. Kaka Alpha anaitwa Alpha Mkazija. Yeye baada ya kufanya video audio nilikaa muda mrefu sana bila kufanya video. Mimi nilikuwa nachukulia kawaida tu. Lakini yeye akaniambia hizi nyimbo zako zina nguvu ya Mungu ndani. Kwa hiyo alivyonisemesha mara nyingi akaona sasa niliu, akaniita mpaka ofisini kwake akasema no, hata kama unaenda Mwanza, na nikapata uhamisho wa kikazi Mwanza. Akasema tutakufuata, watakufuata huko watu wa video. Kwa hiyo nikapata nguvu kubwa kutokea kwake kufanya tena video. Lakini pia tu sikupata nguvu ya kufanya ile video na kunyamaza. Nikapata nguvu ya kuendelea kufanya huduma kwa sababu ni kama nilistop, kila kitu kilistop. Kwa hiyo Mungu amemtumia sana na kaka Alpha. Pia familia yangu imekuwa ikinitia moyo kwenye hicho kitu kwamba Jesse, fanya, fanya, fanya. Unajua katika maisha sisi tumekuwa kwenye familia zingine ambazo wanajua unajielewa. Kwa hiyo wanakuacha wakati mwingine ujilee, ujichunge. Sasa katika kujilea humo tunakuwa tunazunguka sana. Tunakutana na hao watu ambao wanakuwa wanafanya makusudi ya Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo kuna kazi hapo ameanza, kuna Minyo Masonge sana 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 mpaka kesho, kuna kaka Alpha Mgazija sana sana mpaka kesho kutwa. Yes.
Sawa sawa. Hapa umegusia kidogo kuhusiana na safari ya Mwanza. Unaweza ukatuweka kidogo wazi kiasi fulani hivi, kipi kilikupeleka Mwanza?
Kwa mara ya kwanza Mwanza nimeenda mimi kwa sababu ya kazi. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni fulani, kwa hiyo nilienda kule kikazi. Nilivyoenda kule na huduma ikaanza kule kule, nikaanza kufanya promotion ya hizo nyimbo. Kwa kweli nikaanza kujua kwamba kumbe kuna kitu Mungu ameweka ndani, kwa sababu ule mapokezi ya watu wa kule, kanda ya ziwa yote, kanda maalum ilikuwa ni kubwa, mwamko ulikuwa mkubwa. Lakini pia niliandaa tamasha kule. Nikafanya tamasha pale CCM Kirumba. Watu wakanipokea, nikapata nguvu pia. Unajua unapofanya kitu afu watu wanakupokea, inakupa nguvu ya kujua kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo hata kama leo nimefeli, sawa, hamna shida. Natakiwa nikomae, nitafute namna nyingine. Tunasemaga hakuna kupoteza, ama unafeli, ama unajifunza, ama unapata. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye vitu vyangu vingi nilikuwa najifunza kipindi chote hicho. Kwa hiyo nilienda kikazi, lakini mwaka nilikuwa 2014 nilienda kikazi mpaka 2015 nilipofanya tamasha. Lakini 2018 rasmi nilirudi, nilipata mume. Yes. Kwa hiyo nilirudi nilikuwa nimeolewa.
Okay, kupata mume ni baraka, na kupata kwako mume imekusapoti kwa namna gani hasa kwenye utumishi wako pia?
Imenisupport kwenye mambo mengi. Unajua utumishi umetawanyika kwenye njia nyingi na mimi nina utumishi aina nyingi. Mbali na kwamba naimba, mimi waga nafundisha neno la Mungu. Mbali na kwamba nafundisha neno la Mungu, mimi waga ni mtu ambaye ni mwana maombi kwenye magrupu mbalimbali, kwenye praise and worship na nini. Hata ukifika kanisani kwetu ambako nilikuwa na hudumu Mwanza, watakutambulisha mimi Magreth, okay, mwana maombi yule nini. Huduma ziko nyingi. Kwa hiyo katika huduma hizo zote nyingi, unajua mume wangu pia nimemkuta kwenye huduma. Tumeonana, amenijua kupitia huduma. Kanijua kupitia huduma na anapenda huduma yangu sana. So ni mtu ambaye ananikumbusha sana, ni mtu ambaye hata naweza nikakaa hapa nikasema kuna kitu nashindwa kukiandika akiji. Akasema ngoja mimi nikitafute. Na anakitafuta, anakiandika, ananipa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport sana kwa hali na mali, kwa nafasi ambayo anaiweza, ananisupport sana.
Okay. Baba mlezi wa huduma yako, namaanisha mchungaji pamoja na kanisa unalosali ni lipi?
Ninaabudu kanisa la KKKT. Mchungaji wangu ni mchungaji Abraham Mchome na mwinjilisti wangu niko kwenye mtaa wa ni Ukonga, kanisa la KKKT Ukonga, lakini niko kwenye mtaa wa Mongola Ndege. Sasa hivi umekuwa usharika mteule, lakini bado unasimamiwa na mchungaji Mchome. Mwinjilisti wangu ni mwinjilisti Maarifa ambaye ananisimamia.
Okay.
Yes, hao ndo wazazi wangu wa kiroho.
Sawa. Hapa katikati ulikaa kimya sana, licha ya kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ulikaa kimya, tukawa hatuoni nyimbo zinatoka na nini. Vurugu imekuja kuanza hapa sasa hivi, kuna bango la uzinduzi. Kitu gani kilikufanya ukakaa kimya?
Pengine kama nilivyokuambia mara ya kwanza, nilienda kwenye mkoa ambao sikuwa naona nafasi kubwa ya kufanya hivyo vitu. Lakini pia nilikuwa kwenye ndoa. Unajua tukisema Nyorobi, yeye anajua industry ya gospel. Kwa hiyo hata kesho ukipata mtu ambaye anaimba, mke anaimba, ni rahisi kumsaidia kwa sababu unajua industry ya gospel. Mume wangu yuko kwenye industry ya gospel, lakini yeye ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mwinjilisti, havijui vingine vya kwenye uimbaji. Kwa hiyo ni kama vitu vyote hivyo vilikuwa vinachangia mimi kunyamaza kwa muda. Na uwezo ukasema sasa nataka nitoke hapa niende Dar es Salaam haraka haraka nikaendelee na vitu vyangu. Ni ndoa. Ni swala la utaratibu, ni swala la makubaliano. Na muda umefika, nimepata hiyo nafasi, ameniruhusu kwa neema.
Tupo hapa Dar es Salaam, hata yeye anakuwepo na mimi naenda hivyo hivyo. Tuliona kwamba tunakuwa kimya muda mrefu, huduma yangu inapotea. Sasa yeye kama baba pia yuko kwa ajili ya kusapoti huduma yangu inyanyuke. So baada ya kurudi Dar es Salaam vitu vinaendelea kwa sababu support ni kubwa, marafiki hivi ni wengi, wanajua na kusapoti kwa kila mmoja anachokiweza. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kwenda mbele.
Okay. Sawa sawa. Na kuona pia huko kwenye magrupu mbalimbali ya waimbaji wa Injili hapa Tanzania, lakini pia hasa kwa grupu la waimbaji wa Injili Chamuita, niko mle, ijapokuwa watu wengi hawajui kama nipo, lakini mimi na observe mambo mengi sana. Najua hata wewe ulikuwa hujui kama mimi.
Najua.
Lakini mimi niko mle, lakini na observe mambo mengi sana ambayo yanaendelea mle ndani. Linakusapoti kwa namna gani hasa kufikia ndoto zako za uimbaji?
Kiukweli sijajiunga muda mrefu. Kwa hiyo sio vizuri kuizungumzia kihivyo, japokuwa ina mambo mengi, ina vitu vizuri. Unajua waimbaji wengi tuko mle kama wana group, lakini sio wanachama. Kuwa mwanachama na kuwa mwana group ni vitu viwili tofauti. Sasa nadhani ukiwa mwanachama itanisaidia zaidi kuijaji kama mwanachama. Sasa kwa sababu sijawahi, naona tu vitu vinakuja kama kuna hizi kadi za nini, kuna hizi bima za afya, kuna vitu vizuri nadhani. So nadhani nikija kuwa mwanachama ndo nitakuwa na neema na kibali zaidi kukiongelea chama hicho kama mwanachama na sio mwana group. Kwa sababu pale watu wanachati tu, wakati mwingine si vya muhimu, wakati mwingine tu watu wana enjoy, wana refresh. Sasa sisi waimbaji tuna mambo mengi ya muhimu zaidi. Kwa hiyo hayo nadhani nitayafuatilia zaidi nikiwa mwanachama. Bado sijawa mwanachama, sina haki ya kusemea chochote.
Okay. Tunaona unazindua. Hebu tufahamishe nini umepanga hasa kwenye uzinduzi wako na kitu gani ambacho umekiandaa kwa ajili ya mashabiki zako?
Nimeandaa ibada ya uzinduzi wa albamu yangu inayokwenda kwa jina la Unaona Nini? Unaona Nini? Ina nyimbo takriban 7, lakini nilishawahi kufanya uzinduzi wa audio nikapata pesa ambayo ilinisaidia nikafanya video 5. Sasa nataka nizizindue hizo nilizozipata, nilizozifanya. Kwa hiyo nimeandaa hiyo ibada kanisa la KKKT Mongola Ndege, tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu, kabla tujavuka mwaka 2023. Na tumealika waimbaji wengi, tumealika watu wengi, kwaya nyingi kuja kushirikiana na sisi ili kuona Mungu anafanya nini, kwa sababu hizi tunazoimba ni jumbe. Tunavyoendelea hivi kuzitangaza, hata matangazo mtu anataka kuangalia unaona nini ni kitu gani. Watu wanapata ujumbe pale, wanasema okay, nilipona. Watu wananishuhudia eti kwamba nilikata tamaa ise, nimepata nguvu mpya. Kwamba kumbe kuna namna ambavyo Mungu anasubiri mimi nitazame, alafu yeye ndo afanye. Kumbe kuna namna Mungu anatamani mimi nione au mimi nitabiri. Yaani mtu anapata kitu fulani. Kwa hiyo hivi pia ni aina hizi tunazofanya za event na ni kuwatambulisha watu kazi ambazo Mungu ametupa, kwamba wazione, wazisikie, lakini pia iwezeshe kufanya kazi zingine ambazo zinakuja nyuma yetu.
Okay.
Yes.
Sawa. Na albamu ambayo unakwenda kuizindua inaitwaje na kuna nyimbo ngapi na zinaitwaje pia?
Okay, zinaitwaje hapo? Album inaitwa Unaona Nini? Ndio jina la album. Unaona Nini? Yaani ni swali namuuliza mtu. Lakini pia sio mtu, hata mimi mwenyewe najiuliza. Lakini kuna nyimbo ambayo inaitwa Ilikuwa ni Lazima kwenye album. Yaani ni nyimbo ambayo nieleze, ni nyimbo ambayo ina kuambia kwamba kuna vitu lazima vitokee kwenye maisha yako. Wakati mwingine si kwa sababu yako, kwa sababu ya wewe kwa sababu ya jamii yako inayokuzunguka. Yaani kuna jaribu unaweza ukapitia wewe Nyorobi, mtu mwingine Mungu akamuonesha yale mapito yako, baadaye akajifunza, akapata nguvu kwamba kama Nyorobi alienda hapa, akaenda hapa, baadaye akaibuka, akasimama. Tunasoma leo stories za kina Yusufu zinatupa nguvu kwamba kwenye ndoto moto ndoto wafi mpaka zitimie. Lakini zina process. Huwezi tu kusema mimi ni mkubwa alafu tu kesho ukawa mkubwa. Yaani ukitoka kuamka kwenye ndoto tu ukaokota kile ambacho Mungu amekuonesha. No, kuna process ya kuelekea hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima. Kuna vitu ni mateso kwa mtu ili jamii ijue, ili wewe mwenyewe pia ujifunze. Unaweza, mimi nimeshawahi kuachwa kwenye uchumba kwa mfano, nikutolee mfano. Lakini nilijifunza vitu vingi sana. Nitaka kusema Mungu ananifundisha nini katika hili, kwa sababu unaweza nikamlaumu aliyeniacha sana. Lakini
Ni kwa mfano au ni kweli?
mimi kweli yani
Kwa sababu nakumbuka ni kama ulishawahi pia kuniambia. Ehe.
nijai kukwambia yes,
Kigoma kule, Kigoma, nikitamka Kigoma nafikiri unaielewa.
sio vizuri hata kutaja yani. Japokuwa kwa yeah, of course Nimesema hivi, nimetolea mfano mimi kwamba mimi nimeshawahi kuachwa au kuna breakup zimeshawahi kutokea kwenye maisha yangu. Yamkini nilikuwa nalaumu sana wale watu ambao walikimbia au ambao mimi nilikimbia. Unajua kuna mtu anaweza kumkimbia mtu afu baadaye kama unajutia kwamba kwa nini nilimkimbia. Lakini baadaye Mungu akanipa neema kubwa ya kujifunza makosa ambayo nilifanya pengine kwenye yale mahusiano. Nilijifunza hapa nilikosea nini? Kwa nini aliondoka? Ni kweli yeye amenikosea, lakini inawezekana mimi nilianza na niweza nisijue. Kwa hiyo ilinipa kujifunza na kutengeneza tabia zangu za kuwa ninakoenda nikawe bora kuliko, au labda kuna tabia nilizionyesha huku ambazo zilimfanya yule mtu anionee. Kwa hiyo nilienda kule mbele nikiwa bora sana. Lakini pia wapo watu walikuwa wananiangalia katika zile situation. Leo wananiuliza hivi ilikuwaje ulivuka? Wengine hata waumii, wengine ukikaa naye dakika kadhaa ukimfundisha, anavuka kwa muda mchache mpaka unashangaa. Unamwambia wewe umepona, anakwambia nimeshapona dada Magreth. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwamba nilipita, ilikuwa ni lazima mimi nipite ili mtu mwingine, Bwana na watu wake huko hataki wapite kwa staili yangu. Anataka mimi anifundishe ili nikimfundisha mwingine imuingie zaidi. Anataka Nyorobi akipita ili wengine tukiona tuseme kweli Mungu yupo, anaweza akamsaidia yeyote. Hana ubaguzi, hana kwamba ana connection, sio ana watu. Kuna neema, kuna sehemu Mungu anakupeleka bila hata connection. Yeye mwenyewe akiamua. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nimeimba huo wimbo. Lakini pia kuna wimbo nimeimba unasema nimebarikiwa. Huo wimbo nimebarikiwa ni wimbo ambao nilipata kipindi na majonzi sana, lakini nikasema whatever the case, mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa.
Ilikuwaje?
Hali ilikuwa tu ngumu ya maisha, unajua siwe si mwanadamu. Hali ilikuwa ngumu, kila kitu ni kigumu, uchumi ni mgumu, hakuna utakapogusa pataenda, unajua Hakuna kitu ambacho, hakuna mtu utampigia simu akuelewe. Pengine hata ningekupigia Nyorobi usingenielewa. Lakini pia sio tu usingenielewa, pengine hata usingekuwa na namna ya kunisaidia. Sasa hapa Mage namtoaje? Kwa sababu hata mimi mwenyewe pengine naunga. Lakini kuna namna nikasema hapana. Mimi napenda sana kujitabiria nikikaa peke yangu kwamba yani itakapokuwa mimi ni mbarikiwa. Kwa sababu haimfanyi mtu akiwa nje ya nyumba yao asiwe wa pale. Unaelewa? Yaani kwa mfano mimi ni mbarikiwa. Wana Israeli walikuwa ni wabarikiwa. Si ndio? Wakaenda utumwani. Haikuwafanya zile baraka ambazo Mungu aliwaahidia Ibrahimu, Isaka na Yakobo isiende ikawatoe. Kwa sababu ni wabarikiwa. Walienda kwenye Kanani yao kwa misukosuko mingi sawa, lakini walifika kwenye ile. Kwa hiyo na mimi nasema hivi, nilio wimbo niliimba kwamba jamani mimi ni mbarikiwa. Haijalishi mtu ameroga. Unaelewa? Haijalishi mtu amewanga, mimi ni Mkristo, kwa hiyo tunaamini kwenye Biblia tunaamini uchawi upo na tunavunja, si ndio? Kwa hiyo mimi ni mbarikiwa, haijalishi hali nilionayo leo, lakini nitasimama tena. Mimi kwa sababu mimi ni mbarikiwa, haijalishi leo niko Misri, niko Gosheni, sawa, lakini Kanani yangu nitaenda. Kwa hiyo ilikuwa ni kama najitabiria kwamba mimi ni mbarikiwa. Ni wimbo wa baraka sana. Lakini kuna wimbo mwingine unaitwa Bwana Usehemu Yangu. Ni wimbo ambao wanaujua watu wengi, Bwana Usehemu Yangu, lakini mimi nimeimba katika staili nyingine. Nimechukua ile nanilio ya kwanza, verse ya kwanza nimeitumia kama kiitikio, lakini ilikuwa ni maombi kwamba Bwana tembea na mimi. Kuna nyakati zinakuwaga ngumu Nyorobi. Kuna nyakati mtu unamkasirikia hadi Mungu aliyekuumba. Unaelewa? Kuna wakati mtu unakuwa una uchungu na kila mtu unayemuona mbele yako. Kuna wakati mtu unakuwa unapoteza focus, yani unapoteza kila kitu. Unahisi kama vile hakuna kitakachoendelea tena, hapa ndo nimefika na nimekaa basi. Kama Mungu atashuka kesho, kwa sababu pia unakuwa unajua Biblia, unaogopa kwenda kuzimu au jehanamu, unaogopa hata kujinyonga. Wengine wanapata ujasiri wanajinyonga, lakini kuna mwingine unaogopa unasema Mungu namjua Mungu, siwezi kujinyonga. Niende jehanamu tena na hii moto, Mungu mwenyewe anichukue. Na wengine wanafanya kabisa maombi, Mungu nichukue. Lakini kwenye nyakati kama hizo unamwomba Mungu, unaomba Mungu nitembee na wewe. Kwa sababu mume wangu anaweza akaniacha Nyorobi, lakini sio Mungu. Wazazi wanatutenda sana, ndugu wanatutenda sana, si ndio? Marafiki pia wanatuumiza sana. Lakini katika kipindi chote hicho ninaomba Mungu atembee na mimi, kwa sababu najua akitembea na yeye kuna mahali atanishtua. Hapa Mage tembea kwa staili hii. Hapa Mage simama. Hapa sasa usikae. Hapa sio, kuna sehemu tunataka tupumzike, sio sehemu za kupumzika. Hakuna kivuli, kuna jua pia. Kwa hiyo tutaungua hata kama tumekaa tutaungua. Kwa hiyo Mungu katika nyakati zote hizo atembee na sisi, kwenye jua tutie moyo, kwenye mvua tutie moyo, kwenye matope yanateleza tushike mkono. Kwa hiyo ni wimbo ambao Bwana usehemu yangu. Tembee nami, atembee na watoto wangu. Sitamani kesho watoto wangu mimi, yani sitamani kesho watoto wangu wakae watu ambao dunia itashangaa kwamba huyu mama kwa nini alizaa hawa watoto.
Sitamani. Lakini pia sitamani kwenye ndoa yangu nikawa mwanamke ambaye nitamuumiza mtu mume wangu. Yaani nitakuwa mbaya. Kwa sababu hata kuwa mke mwema ni process. Kwa hiyo natamani kila siku Mungu anifundishe. Kwenye makosa ninayomkosea, kwenye makosa anayonikosea, kwenye makosa ya jamii yanayotokea. Unajua wakati mwingine hamgombani kwa sababu yenu, mnagombana kwa sababu ya watu waliowazunguka. Mnagombana kwa sababu wakati mnaweza mkaangalia TV tu na mkagombana. Watu wanaangalia mpira wanaachana, imeshinda hii, imeshinda hii, mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo Mungu atembee na mimi kwenye hizo nyakati zote, anikumbushe na anifundishe niwaje. Lakini kuna wimbo unasema wewe ni Mungu. Watano ambao na nimefanyia video. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu ni wimbo ambao nilikuwa nimeimba muda mrefu sana. Kwamba Mungu anayemuinua mnyonge kutoka mavumbini. Kuna nyakati hata tulipokaa tunamshangaa Mungu kwamba kama wangekuwa wanaangalia watu fulani wanatakiwa ndo wakae washike mic wawahubiria wa watu, basi kuna sisi wengine tusingestahili. Kutokana na nature tulizotoka, kutokana na majaribu tuliyopitia, kutokana na makosa wakati mwingine tuliyoyatenda. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni Mungu, hafananishwi, ametupa. Unaelewa? Kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hana upendeleo, kila mmoja ni wa kwake. Hata ukiwa mchafu umegaragara kwenye matope, atakubeba hivyo hivyo, atakuogesha. Unaona? Yeye ni Mungu. Kama angesema sasa hivi wanaoishi ndio hawajakosea, kuna watu tunawajua watakatifu kuliko sisi walikufa. Si ndio? Mimi ni mwanandoa. Kuna watu wameoana miaka 20 sasa hawana watoto. Au wengine walioana ndani ya mwezi mmoja wakaachana. Kwenye makosa yale ambayo tunakoseanaga labda na mume wangu, mimi na yeye tupo mpaka leo, miaka 5 tunaenda. Lakini wengine hawapo. Kwa hiyo yeye ni Mungu. So haangalii kwa sababu mimi ni nani. Yeye tu ni Mungu kwa sababu ya ule uungu wake kwetu na neema yake ambayo ameambia kuiachilia kwetu. Ndio maana tunaenda. Kuna watu tulianza nao wokovu, leo hawamtaki tena Yesu. Wamebadilika, si ndio? Kwa hiyo yeye ni Mungu. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo ni video 5 hizo ambazo nitazizindua katika uzinduzi huo.
Okay, sawa sawa. Ninaupenda sana ule wimbo wa kwanza.
Unaona?
Huyu Mungu humpa mtu kitu anachokiona.
Yes, huo wimbo. Nataka niimbe. Huyu Mungu humpa mtu kitu anachokiona. Je, unaona nini ndugu yangu?
Kitu gani kinachokuvunja moyo sana hasa kinapokuwa kinatokea katika industry ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Mimi nadhani ni support labda, si wenyewe kwa wenyewe. Unajua nchi za wenzetu wazalendo wanaweza kumuona kuna mwimbaji anaitwa Nyorobi mdogo, ila ameimba kitu powerful. Watakisupport kwa nguvu, dunia nzima tutakijua, Tanzania tutakijua. Lakini sisi kwetu hiyo kitu hamna. Haipo. Japokuwa sasa hivi si mbaya sana kama tulikotokea, kwa sababu watu wengi kwenye industry, mtu yeyote tu anaweza akasupport cha gospel. Yaani akaimba hata nani, hata nani. Kwa hiyo kikajikuta kwa wakati kimeshaenda. Lakini pia vipo vitu vingine hata huwezi ukavisema. Yes.
Kama vile japo kimojawapo tu.
Kimoja hapo sasa sijui niseme kipi Nyorobi kwa kweli. Lakini tu nadhani tushirikiane. Tukishirikiana, tukijua kwamba hii ni kazi ya Mungu. Kwanza tujue ni kazi ya Mungu. Kama ni kazi ya Mungu, tuitetee. Kuna mahali kwenye Mwimbieni Bwana inasema mteteeni Yesu au tenzi mteteeni Yesu. Watu wanasema Yesu atetewi. No, kuna wakati mwingine inabidi umtetee Yesu kwa kupeleka kazi yake mbele, kwamba hapa hata kama itakiwi, yani nitapenyesha kazi ya Yesu, itafika tu. Unaona? Kuna mahali kwa mfano kama ni binti unataka kuanguka, unatakiwa mtetee Yesu wako kwa kuonesha misimamo, kwamba natetea injili kwa kuonesha msimamo wangu. Hiyo pia ni kutetea. Kwa hiyo tutetee hii kazi ya Mungu ambayo ametupa.
Okay.
Tushirikiane.
Sawa, kwa Tanzania pengine au hata nje ya Tanzania, ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili ambaye kidogo anakugusa na unakuwa impressed sana kwenye kazi yake?
Wako wengi. Wako wengi sana.
Mfano.
Mfano nikutajie kama wangapi? Kama kadhaa hivi.
Yes, hata watatu.
Yaani wakina Upendo Nkone, Bahati Bukuku, Paul Clement, wakina Angel Magoti, Angel Benard, kuna huyu dada anaitwa sasa hivi Rehema Simfukwe. Waimbaji ni wengi sana. Wakina Lilian, wote hao wananigusa sana.
Sawa. Nitakuwa sio mwingi wa fadhila sana. Tukimaliza interview sijakuuliza kuhusiana na OVF. Hebu tuelezee kidogo kuhusu OVF na inakusaidia nini wewe?
OVF family, watu wanaweza wasijue, lakini ni familia ya watu waimbaji na watu mbalimbali. Watangazaji wako humo ambao imeanzishwa na Lilian Mwamwaja. Na mimi nimeingizwa mle na dada Jackie Bonge, unamkumbuka Bonge wa Yesu, sasa hivi yuko Tabora hapo. Niliingizwa mle, nilikuwa namjua dada Jackie tu.
Lakini nimefika mle nimejua watu wengi na tumeshirikiana kwa ukaribu. Actually nimekujua kabla ya OVF. Lakini OVF ilitufanya tuendelee kule kugandamana na kushirikiana kwenye mambo mengi. Kwa hiyo nimepata ndugu mle, nimepata mama, nimepata rafiki, nimepata dada wakina Viki siaona, nimepata kina Shangwe, nimepata watu wengi ambao ninaweza nikawafuata, sio tu kwenye huduma pia, hata kwenye maisha ya kawaida. Wamekuwa marafiki nyakati zote ngumu, tunakoseana, tunasameana, tunarudi, tunaenda. Kwa hiyo imekuwa ni familia ya baraka sana. Yes.
Sawa. Wakati tunahitimisha, pengine ni kitu gani ambacho unatamani kwamba kingefanyika hasa katika industry ya muziki wa Injili Tanzania, ni kwamba Tanzania pengine tungepiga hatua kubwa sana kihudumu?
Mwaka jana au ni mwaka huu mwanzoni kulikuwa kuna hizi mirabaha ilikuwa inatoka sana na nini. Ndio nikaanza kufuatilia kwa ukaribu haya mambo ya BASATA, mambo ya COSOTA, mambo ya nini. Kwanza weke imara hivyo vitu vyao vya BASATA na COSOTA, ni kwa namna ya usajili, wawape waimbaji elimu wajue. Unajua tuko tu tunaenda random, hatujui sana vitu vingi. Mtu tu unasikia kuimba, unaenda zako studio, unatoa wimbo wako redioni, wakina Nyorobi wanapiga, basi utapata mwaliko, watu watakao kukubali. Lakini kumbe kuna haki nyingi sana za waimbaji zinapotea. Zingine tunafanya sisi makosa, zingine wanafanya wenyewe makosa. Hawajaweka system nzuri ya kumfanya huyu mwimbaji anufaike na kile anachokifanya. Yaani hakuna system nzuri sisi kwetu bado ya kutufanya sisi tunufaike na tunachokifanya. Kuna nyimbo zinapiga kumbini. Huyo ni chaguo ndi ndi ndio kile ukimwangalia yule mama unaona kabisa hanufaiki na kile ambacho kinafanyika. Kuna nyimbo nyingi zinaimbwa hadi kwenye mabaa hizi. Unajua injili imesema siku ya mwisho hamna mtu atajitetea kwa sababu injili inafika mpaka kwenye baa, mpaka kwenye nini. Kwa hiyo sasa kote huko kuna namna huyu mwimbaji anayefanya hiyo kazi lazima anufaike. Hakuna ile, japokuwa tuliongea na COSOTA, kuna siku tulikaa nao kikao pale COSOTA na BASATA, wakaonyesha nia nzuri kabisa kwamba watashughulikia na wataweka vizuri ili kwamba huyu mwimbaji aakisi maisha ambayo anayaishi na ile kazi yake. Yaani unakuta mwimbaji jina kubwa, nyimbo nyingi, lakini hata wakati mwingine hata hapati kazi kwenye hiyo huduma. Anapata kitu kingine, labda biashara zake zingine huko. Sasa inakatisha tamaa, inakata. Yaani ukiangalia waimbaji wenzetu huko nje wa South, wa kina Snatch huko wa Nigeria, unakuta watu wamefanya kazi kidogo, nyimbo imehit nini, imemweka panapo nafasi, anakula haki zake, ana namna hata ya kumwambia Mungu asante, arudi kila siku mbele za Mungu na ombi moja. Yes.
Sawa sawa. Pengine watakupataje platform zako na namna ambavyo mtu anaweza akakupata, na pengine utumie pia nafasi hii ama platform hii kuweza kumwalika mtu kwenye uzinduzi wako.
Yes, mimi wananipata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Magreth Mwakyusa. Kwenye YouTube pale kuna akaunti mbili. Sasa ile ambayo ina video nyingi ndio ya kwangu. Kwa hiyo nenda pale usubscribe, like, comment na share pia na watu mbalimbali hizi jumbe. Watu wana vitu vingi, pengine wakisikia watapona. Lakini pia kwenye Facebook, Instagram, kote huko natumia jina la Magreth Mwakyusa. Unaweza ukanifollow huko. Lakini pia unaweza ukanipata kwa namba zangu, si ndio? Namba zangu 0716 61 47 89. Nairudia hiyo 0716 61 47 89. Hizo ni namba zangu ambazo utanikuta WhatsApp, utanikuta pia kwenye ile ni Telegram. Yes, utanikuta na kwenye huko.
Endelea Mwage.
Bwana amefanya njia.
Kwenye Telegram.
Nimo ndugu yangu. Kwa hiyo watanikuta kote huko, lakini ninawakaribisha sana kwenye uzinduzi wangu hiyo tarehe 11 mwezi wa 12 kwenye kanisa la KKT Mongo la Ndege pale maeneo ya Gongo la Mboto. Tuko katikati ya Gongo la Mboto na Kinyerezi. Kwa hiyo ukienda Gongo la Mboto unaweza ukashuka hapo kituo kipya ukafika hapo ukachukua bajaji zinaweza Mongo la Ndege pale lelini ukafika pale kanisani. Wanakushusha kabisa kanisani hapo hapo. Kanisa letu ni liko wazi, liko barabarani kabisa, lakini pia ukienda Kinyerezi kule ukifika ukipita pale Mbuyuni unakuja mpaka kwenye daraja la njia kwenda njia panda Segerea, hauvuki, una barabara fulani ya lami nzuri kabisa. Kanisa kwetu tunafika kwa barabara ya lami nzuri, yani tuna mazingira mazuri sana ya kufika kwetu.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Nimekuwa na wakati mzuri sana wa kuzungumza na Magreth Mwakyusa ambaye anakuwa Kwenda kufanya uzinduzi wake hivi karibuni, na kama platform zake ambazo amezitangaza hapa na ametuonesha na namba yake ya simu ametutajia, basi tunaweza tukawasiliana naye kwa jambo moja ama jingine ili tuweze kufika. Mimi miongoni mwa watu ambao pengine nitakuwa wa kwanza pia kuhudhuria kwenye tamasha hilo, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana toka siku nyingi sana, ni dada yangu sana, na tumesaidiana katika vitu vingi sana, tumeshauriana katika mambo mengi sana, tumekuwa sehemu tofauti tofauti, na leo tukitoka hapa sio mbaya tukienda kupiga kitimoto, sio mbaya sana. Tunaenda kula kitimoto na kasoda kidogo tu. Kwa hiyo Lilian Mwamwaja popote pale ulipo, leo ni kwa ajili yangu na Mage. Kwa hiyo calm down kidogo na mambo yatakuwa vizuri, mambo mengine tutashirikishana siku ya uzinduzi. Nikutakie wakati mwema, lakini nakusihi subscribe hapo chini, share, comment, lakini vile vile tafadhali chukua ujumbe huu mfikishie na mtu mwingine ili awe naye ni familia ya Magreth Mwakyusa, tuweze kufika wote kwenye uzinduzi kwa siku hiyo. Facebook, Instagram na Twitter tunatumia Mwanahalisi Digital. Kwa maana hiyo tafadhali tufuatilie huko upate habari mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitoa. Mimi ni Kelvin Nyorobi, kwa wakati mwingine, kwa heri.
Huyu Mungu humpa mtu kitu anachokiona. Huyu Mungu humpa mtu kitu anachokiona. Je, unaona nini ndugu yangu? Je, unaona nini ndugu yangu?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.